Kushoto Salum Idrisa tayari anarusha haraka. Mwamuzi anasema nini? Ni mkwaju wa penalty. Musa Saidi Athman, jinamizi la kusababisha mikwaju ya penalty bado linamwandama. Florentina Zabron akisema huo ni mkwaju wa penalty. Line 1 anazongwa, wakati Melis Medo naye pia ametoka kwenye tactical. Musa Saidi Athman alikwenda kumwekea kashkashi kutaka kumdhibiti George Mpole, na ikatafsiriwa kwamba ni impedition, kwa maana ameucheza mwili kwa kumsukuma. Kadi ya njano akionyeshwa Victor Patrick Akpan. Ngoja tuone atakuwa na hukumu gani George Mpole na mguu wake wa kulia kwenda kujiridhisha jambo, kwenda kupewa Melis Medo. Naam, Melis Medo anaonyeshwa kadi ya njano, kocha mkuu wa Coastal Union. George Mpole dhidi ya mlinda mlango Mohamed Hussein Mohamed. Kipenga kinamruhusu George Mpole. Ni jina tu la kuitwa George Mpole. Ameweka mpira kambani. Mwamuzi Florentina Zabron anasema wachezaji waliingia kwenye box, hivyo ni lazima irudiwe. Inarudiwa tena, mpigaji akiwa ni yule yule George Mpole. Kilichowaponza wachezaji wa Geita ni kuingia. Ni mara chache sana hii unaishuhudia. Inamhitaji pongezi sana Florentina Zabron. George Mpole pale pale, haijabadilisha chochote. Ni sawa na kumnyima karoti mpishi humkomoi, haiongezi chochote na wala haifanyi mboga isilike kama ikikosekana. Sasa wana Geita wananyanyuka. George Mpole baada ya kuchezewa foul na Musa Saidi Athman katika eneo la hatari, akapiga mara ya kwanza, mwamuzi akamwambia hapana. Hii mara ya pili akaweka pale pale, ulibadilika muda tu. Nafasi nyingine kwa Daniel Lyanga. Daniel Ruben Lyanga anaonyanyua kwa mara ya pili. Wanageita, thamani ya dhahabu inaendelea kuwa juu ya thamani ya samaki na nazi. Geita Gold Football Club wakiandika bao la pili, na ni Daniel Ruben Lyanga ndio ambaye anamtaabisha tena Mohamed Hussein Mohamed. Wana Geita wanafuraha isiyokuwa mfano. Ni mpira uliodunda mbele ya Pasco Kitenge Kadiamba, ulipodundia ni kwa striker mwenye uzoefu wake Daniel Lyanga. Alichokifanya ni kudonyoa na kuweka kambani, akimwacha mlinda mlango Mohamed Hussein akiwa hana la kufanya. Hili ndiyo bao ambalo aliweka kambani Daniel Ruben Lyanga na akawanyanyua kwa mara ya pili wana Geita, akiwapa furaha ya pili katika mchezo huu na kuendelea kuonesha thamani yake. Freddy Felix Minziro Katala ya majeshi, Baba Isaya ameshangilia mpaka akakosa style ya kushangilia, furaha jinsi ilivyomzidi. Lyanga inawekwa ndani akitafutwa.